Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo ametujalia. Tuna wajibu wa kumsifu Mungu kwa mambo makubwa ambayo Mungu anatufanyia katika maisha yetu. Yote ambayo inatendeka katika maisha yetu si kwa sababu kwamba tuko na ujanja fulani, hapana. Kuna upendo na kuna muunganiko fulani ambao tuko nao na Mwenyezi Mungu, ndio maana anaendelea kusimama na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Leo naomba kwenye sala zetu tutafakari juu ya Zaburi ya 111. Nasema hivi: Msifuni Mwenyezi Mungu, nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa moyo wangu wote, nikijumuika na jamii ya watu waadilifu. Matendo ya Mwenyezi Mungu ni makuu mno, wote wanaoyafurahia huyatafakari. Kila afanyacho kimejaa utukufu na fahari. Uadilifu wake wadumu milele. Amesababisha matendo yake ya ajabu yakumbukwe. Mwenyezi Mungu ni mwema na mwenye huruma. Huwapa chakula wenye kumcha. Hasahau kamwe agano lake. Amewaonesha watu wake nguvu ya matendo yake. Amewapa nchi za mataifa mengine ziwe mali yao. Matendo yake ni ya haki na ya kuaminika. Kanuni zake zote ni za kutegemewa. Amri zake zadumu daima na milele. Zimetolewa kwa haki na uadilifu. Aliwakomboa watu wake na kufanya nao agano la milele. Yeye ni mtakatifu na wa kutisha mno. Kumcha Mwenyezi Mungu ni msingi wa hekima. Wote wanaozitii amri zake hujaliwa busara. Sifa zake zadumu milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Sifa za Mwenyezi Mungu zadumu milele. Sifa za Mwenyezi Mungu zadumu milele. Sifa za Mwenyezi Mungu zadumu milele kwa sababu yote ambayo anatuelekeza, yote ambayo ametuambia, yote ambayo ametufundisha na kutuahidi, ni lazima tuyapate. Ni lazima tuyapate katika maisha yetu. Tunapoipata, njia zinafunguka. Tunapoipata, ushindi unaonekana. Tunapoipata, mambo makubwa ya Mungu inaendelea kutendeka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni jukumu letu kumsifu Mwenyezi Mungu. Huwa nawaambia sifa ni kama chakula, ni kama chakula kwa Mwenyezi Mungu, kinafika kwenye Mwenyezi Mungu. Sasa katika hali zetu zote za maisha inafaa tumsifu Mwenyezi Mungu. Kwenye changamoto zote ambazo tunapitia kwenye maisha yetu, inafaa tumsifu Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Inafaa tumsifu Mwenyezi Mungu. Zaburi ya leo imeanza kwa kusema hivi: msifuni Mwenyezi Mungu, nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa moyo wangu wote. Kwamba tunaalika jumuiya, tunaalika watu wengi wajiunge na sisi kwenye kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tunamshukuru kila mmoja wetu akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa moyo wake wote, yani kwa majitoleo yako yote, kwa nafsi yako yote. Unapojitolea hivyo kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, kila kitu yako yote, unapojitolea hivyo kwenye kumsifu Mwenyezi Mungu, utashangaa mambo makubwa ambayo Mungu atafanya katika maisha yako, kwa sababu sifa zote ni za Mwenyezi Mungu. Mara nyingi Watu tunasahau kumsifu Mwenyezi Mungu na tunaanza kumsifu mtu, kana kwamba ni kwa nguvu zake huyo mtu ametenda mambo kama hayo. Kila mmoja wetu aweze kukumbuka kwamba sifa ni za nani? Za Mwenyezi Mungu. Sifa ni za Mwenyezi Mungu. Na tunakaribisha watu wengi, tunakaribisha wenzetu wajifunze kumsifu Mwenyezi Mungu. Tukijiunga, mimi ni msifu Mwenyezi Mungu, wewe mwana Padre Pio msifu Mwenyezi Mungu, yule jirani wako, yule mwingine, familia zetu tumsifu Mwenyezi Mungu. Utashangaa mambo makubwa ambayo kupitia kwenye kumsifu Mwenyezi Mungu, utashangaa mambo makubwa ambayo Mungu atatufanyia katika maisha yetu. Tunajumuika na jamii ya watu waadilifu kumsifu Mungu, watu ambao wanamcha Mungu. Mimi na wewe, sisi wana Padre Pio tunamcha Mungu. Kwa vile tunamcha Mungu, tunasimama na kumsifu, tunasimama na kulitukuza jina lake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unapomtukuza Mwenyezi Mungu, unapomsifu Mwenyezi Mungu, unainuliwa kwenye kiwango cha Mama Bikira Maria, naye pia alimsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Alisema, moyo wangu wamtukuza Mwenyezi Mungu. Yaani moyo wangu unampea Mungu sifa kwa mema mengi ambayo amenifanyia, kwa mambo mengi ambayo amefanya katika maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana moyo wangu wamsifu Mwenyezi Mungu. Moyo wangu wamsifu au wamtukuza Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, Mungu alimuinua akawa ni mama wa Mungu. Ndio maana anasema amenifanyia makuu. Na sisi Mungu ametufanyia makuu na tumenyamaza. Mungu ametufanyia makuu na hatuongei, hatumsifu, tumenyamaza tu hivyo. Ni wakati mimi na wewe inatupasa kumsifu Mwenyezi Mungu na kuleta watu wengine wajumuike kwenye kumsifu Mwenyezi Mungu. Matendo ya Mwenyezi Mungu ni makuu mno, wote wanayoyafurahia huyatafakari. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli matendo ya Mwenyezi Mungu ni makuu mno. Mungu anafanya mambo makubwa katika maisha yetu. Jamani, sio kwa nguvu zetu, sio kwa ujanja. Mungu anafanya mambo makubwa, matendo makubwa katika maisha yetu. Na kwa sababu tunayatambua, tunakaa chini na kutafakari na kuyatafakari, kwa sababu tunayafurahia. Tukisikia muujiza umetendeka, tunaufurahia. Tukisikia hivi na hivi Mungu ametenda hivi na hivi, tunafurahia na kutafakari kwamba ni kwa huruma yake, ni kwa neema yake. Na hii yote itufanye sote kwa pamoja tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu. Angalia katika ndani yako kibinafsi. Mungu amekufanyia mambo makubwa sana. Mungu amekutendea vitu vingi sana. Mungu amekutetea kwa njia moja nyingine. Magonjwa yakaondoka, ukapata karo, ukasoma, watoto wako wamebadilika, mume wako amebadilika, ukasijui upata mtoto, mambo mengi. Mungu amekuondolea maadui, waliokuwa maadui Mungu aliwanyamazisha, waliokuwa wanatafuta uhai wako Mungu aliwanyamazisha. Mungu ametupitisha kwenye kipindi cha corona. Mungu ametutoa katika mazingira magumu.
Mungu amekupa kazi. Mungu amekuwezesha kwenye mtihani, umefanya vizuri. Watoto wako wamefanya vizuri. Magonjwa fulani ambayo ilikuwa inawasumbua katika nyumba, Mungu ameyaondoa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumepata mvua. Nyumba yako ilikuwa imekwama, umemaliza. Mungu ameinua biashara zako, amekuletea wateja. Amekuletea wateja. Tumsifu Yesu Kristo. Nchi zetu ziko na amani. Haya ni matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Kwa furaha tuyatafakari. Unapotafakari utaona ukuu wa Mungu. Utaona ukuu wa Mungu. Kila afanyacho kimejaa utukufu na fahari, uadilifu wake wadumu milele. Kila afanyacho kimejaa utukufu na fahari. Kila afanyacho nani? Mwenyezi Mungu, kimejaa utukufu. Anafanya kitu kizuri. Matendo ya Mungu haiwezi pingwa na mwanadamu. Ndio maana tupee Mungu sifa. Kuna mambo mengi mazuri ambayo inafanyika katika maisha yako, hata mwanadamu akiinuka kuyapinga, hatapinga. Kuna mambo mengi mazuri ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu na mwanadamu haezi akapinga. Haezi. Kwa sababu ni mambo ukisikia imejaa utukufu, utukufu ni wa Mungu, yako na uwepo wake Mwenyezi Mungu, yako na mkono wake Mwenyezi Mungu, na uadilifu wa Mungu unadumu milele. Ukisikia ni milele na hakuna wa kustopisha, wa kufanya iache, lazima itafanya nini? Itatendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu, kwa hivyo Mungu anastahili sifa na utukufu. Amina. Mungu anastahili sifa na utukufu. Amesababisha matendo yake ya ajabu yakumbukwe. Mwenyezi Mungu ni mwema na mwenye huruma. Matendo yake ya ajabu yamesababisha fanya nini? Yakumbukwe. Mungu mwenyewe aliwaambia Waisraeli watakumbuka jinsi alivyookoa kutoka mkono wa Farao, mkono wa Misri na mkono wake wenye nguvu, na inakumbukwa mpaka siku ya leo, kwa sababu anafanya matendo makubwa ambayo ni lazima ifanye nini? Yakumbukwe tu. Yafanye nini? Yakumbukwe tu. Anasababisha, yaani lazima tuyakumbuke. Unajua kuna wakati mwingine watu wanajaribu kuyakanyagia matendo ya Mungu, wanajaribu kukanyagia miujiza ya Mungu, yale ambayo Mungu ametenda, yale ambayo Mungu anafanya, wanataka kuikanyagia chini isionekane, lakini Mungu anasababisha, Mungu atawalazimu, atasababisha watu wakumbuke haya matendo makubwa ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu. Ni lazima tu watakumbuka.
Ni lazima tu watayakumbuka. Lazima tu watayakumbuka. Hamwezi puuzilia mbali, hamwezi weka kwenye sanduku la sahau miujiza ambayo Mungu anatenda. Ni lazima tu tufanye nini? Tukumbuke. Lazima asababisha watu wafanye nini? Wakumbuke. Tumsifu Yesu Kristo. Huwapa chakula wenye kumcha, hasahau kamwe agano lake. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapomcha Mwenyezi Mungu, hutupa chakula, chakula ya kukula, hutupa, hutulisha kiroho na kimwili. Tunapofanya nini? Mcha. Hasahau kamwe agano lake. Jamani, Mungu hata kwa njia ya ubatizo kupitia mababu zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu aliweka agano. Agano kwamba atatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Agano kwamba atakuwa na sisi kila wakati. Hasa lazima atatulisha. Hata tuache tukufe njaa, hata tuache tuteseke. Lazima atatutetea, lazima atatutetea na kutupigania katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninaposikia kwamba Mungu hata hasahau kamwe agano lake, mimi inanipa matumaini. Mimi kama Padri Aga inanipa matumaini kwamba agano la Mungu, Mungu hatalisahau, atalikumbuka na atalifanyia kazi. Nilisema nitaokoa watoto wangu, atakuokoa. Ameweka agano, nitakulinda, atakulinda hata kwenye mitego yote. Utashangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Agano, atakulinda. Ndio maana hata kuna wakati, tumsifu Yesu Kristo, kuna wakati hata mtu anaweza kupigia simu, unafikiria anataka kukusalimu, lakini anataka usiposhika atajua, amekuwa mgonjwa, ameenda, amekufa, kwa sababu hakutarajia ukue. Alikuwa anataka uende, lakini kwa sababu Mungu ameweka agano la kukulinda, atakulinda. Watu wanaweza kupangia mambo mabaya, lakini hawatapata nafasi ya kuyatekeleza haya mabaya. Hawatapata nafasi ya kuitekeleza mambo mabaya. Kwa sababu gani? Mungu ambaye anasimama na agano, agano lake linadumu milele. Kwa hivyo atakutetea, atakupigania katika maisha na kuwekea ulinzi mkubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Atakuwekea ulinzi. Mungu, agano ambalo umeweka nasi sisi wana Padre Pio, la kutulinda, la kutubariki, la kutuponya, la kutupa kazi, la kutupa maisha mazuri, maisha matakatifu. Naomba Mungu likumbuke, usisahau. Mungu akumbuke na lisahau. Amewaonesha watu wake nguvu ya matendo yake. Amewapa nchi za mataifa mengine ziwe mali yao. Yaani watu watakuwa chini yetu. Mbona tusimsifu Mungu? Watu watakuwa chini yetu. Ni mara ngapi watu wamekuwa juu yetu kila wakati, sisi ndio tunapokea amri kutoka kwa. Sasa wakati huu tunampea Mungu sifa kwa sababu sisi ndio tutapeana amri. Hizi nchi zitakuwa chini yetu. Mungu anatuwekea mamlaka katika mikono zetu. Mungu na akapewa sifa. Amina. Mungu akapewa nini? Sifa. Mungu apewe sifa. Matendo yake ni ya haki na ya kuaminika.
Kanuni zake zote ni za kutegemewa. Matendo yake ni ya haki na ya kuaminika. Kanuni zake zote ni za kutegemewa. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue watu wa ulimwengu ndo wanataka kutunyima haki, lakini matendo ya Mungu ni ya haki. Kwa sababu matendo ya Mungu ni ya haki, hakuna yule ambaye atapotea na haki yetu. Hakuna yule ambaye anaenda kukalia haki yetu. Hakuna yule ambaye atakaa chini kunyanyase. Hakuna yule ambaye atakaa chini afanye nini? Akunyanyase, akufanyie vitu vibaya. Huwa nafundisha nasema kwamba Mungu ndio mwenye haki, haki ni ya Mungu. Ndio maana tunasema haki ya Mungu. Father ndio huyu anaongea. Hawezi sema haki ya mtu, ya mama fulani, haki ya nani? Hapana. Unasema haki ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo Mungu ndio mwenye haki. Sasa ukisikia matendo yake ni ya haki, kwamba kile ambacho amekuahidia atakupa, yale ambayo amesema atakufanyia atafanya. Kanuni zake zote ni za kutegemewa. Kanuni zake zote ni za kutegemewa. Tumtegemee. Tumtegemee. Tegemea Mwenyezi Mungu, tegemea kanuni zake, tegemea mafundisho yake, usitegemea mahali pengine. Tegemea neno la Mungu, tegemea ahadi zake, tegemea mafundisho yake ambayo anatupa kila siku. Amri zake zadumu daima na milele, zimetolewa kwa haki na uadilifu. Kuna wakati mwingine amri na sheria zingine zinatolewa kukandamiza watu. Mungu hakandamizi mtu yeyote. Anatoa sheria na amri ya kutuweka vizuri, ya kutulinda, ya kutuongoza. Aliwakomboa watu wake na kufanya nao agano la milele. Yeye ni mtakatifu na wa kutisha mno. Aliwakomboa watu wake Waisraeli, aliwatoa Misri, aliwavusha kwenye bahari ya Shamu na akafanya nao agano. Mimi ndio Mungu wenye, hakuna Mungu mwingine. Mungu ni mtakatifu na wa kutisha mno. Kweli ni wa kutisha mno. Huwezi peleka mchezo wako kwa Mwenyezi Mungu. Ndio alikomboa watu wake. Komboa Noa na timu yake, akafanya naye agano. Kwa hivyo Mungu ni Mungu na ni mtakatifu, na anataka tuwe nini? Watakatifu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni msingi wa hekima. Wote wanaozitii amri zake hujaliwa busara. Sifa zake zadumu milele. Kumcha Mwenyezi Mungu ni msingi wa hekima. Tukamche Mwenyezi Mungu ndio msingi wa nini? Wa hekima. Mimi na wewe kuja hapa kwake Mwenyezi Mungu, mukimbilie Mwenyezi Mungu, sali, hekima ni yako kwa Mwenyezi Mungu, kuja kwake Mwenyezi Mungu, Utashangaa mambo ambayo Mungu atafanya, atakutendea. Ndio msingi wa nini? Wa hekima. Na tuzitii amri zake Mwenyezi Mungu ndio tuweze kujaliwa nini? Busara. Ndio tuweze kujaliwa nini? Busara. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio tuweze kujaliwa nini? Busara. Ndio tuweze kujaliwa busara. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, kila mmoja wetu angalia maisha yako. Mungu amekufanyia nini? Mungu amekufanyia vitu vingi katika maisha yako. Je, unamsifu? Unamsifu Mwenyezi Mungu kwa haki ama unalazimishwa? Unapomsifu Mwenyezi Mungu inamaanisha kwamba umegundua nani amekutendea hiyo kitu. Nakumbuka umegundua nani amekutendea hiyo kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Nagundua. Tutamsifu Mungu kwa njia gani? Kwa kusali, kwa kuimba na kumsifu, kwa kutoa sadaka, kwa kulitangaza jina lake na kusimama na ushuhuda, kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, kushiriki katika misa takatifu, kutenda matendo mema, kusimama tuna kazi ya Mungu. Na tunapofanya hivyo, Mungu naye anafungua njia zetu. Tunapofanya hivyo, unashangaa hata Mungu anakupitisha mahali ambapo sifa inakupitisha, sifa ya kumsifu Mwenyezi Mungu inakupitisha mahali ambapo hata ungeamini ungepita. Ama unafika mahali ambapo ungeamini ungefanya nini? Ungefika. Unapata watu tunapitia kwenye changamoto nyingi katika maisha yetu, katika familia zetu, lakini Mungu anatupitisha. Mbona tusimsifu Mungu? Naomba siku ya leo Mungu ukainue watu wa kukusifu. Mimi namshukuru Mungu, najua yale ambayo amenifanyia. Kama sio Mungu sidhani. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, ninaongea kama Father Aga, kama sio Mungu sidhani. Kwa hivyo lazima nimsifu. Na tunaposema kumsifu Mwenyezi Mungu, kila mtu anajua kile ambacho ametendea. Mimi najua mambo ambayo Mungu amenifanyia katika maisha yangu. Na nakuwa na jukumu la kufanya nini? La kumsifu Mwenyezi Mungu. Nawe pia unajua yale ambayo amekufanyia, uko na jukumu la kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo naomba usiku wa leo, hata watu mtawekewa nyimbo kwenye ulimi wako, utajipata unamsifu Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, ili Mungu apewe sifa. Tumtukuze na kumsifu Mwenyezi Mungu kama wana Padre Pio. Mtukuze na kumsifu Mwenyezi Mungu kama wewe. Angalia nchi yako, angalia parokia yako, angalia jumuiya yako, angalia familia yako, angalia ukoo wako, angalia wewe mwenyewe, angalia afya yako, angalia kazi ya mikono yako, angalia vitu vingi, angalia hata maadui Mungu amekupitisha. Angalia hata mambo ambayo watu walikuwa wanakupangia mabaya, Mungu amekupitisha. Haukuenda huko kujitetea, lakini Mungu akakutetea mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Katetewa, Mungu akakutetea tu. Mungu akutetea tu. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali, lakini tukumbuke usiku wa leo ni wasifa tu. Jamani, ni wasifa tu. Tunaendelea kumaliza mwaka. Sifu Mwenyezi Mungu kwa sauti zako. Tunaenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo.
Naitisha na vipaji za kumsifu Mwenyezi Mungu juu ya hawa wana Padre Pio. Mungu, umetutendea mambo makubwa, umetufanyia miujiza mikubwa, umetufanyia mambo makubwa katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee tunaomba Mungu ukapokee sifa na utukufu. Umetuponya mwili na roho, umetupa kazi, umetulinda na kutukinga na maadui, wale ambao walikuwa wanatupiga vita, wale ambao walikuwa wanatafuta maisha yetu, walikuwa wanataka kutuangamiza. Mungu umetuepusha nao. Naomba ukapokee sifa na utukufu. Kapokee sifa na utukufu. Wale ambao walikuwa wanatusengenya, wanatuongelea mambo mabaya, wanatuombea vibaya, wanatutamkia mambo mabaya, na haya mabaya yote Mungu umetuepusha nayo. Mungu kapokee sifa na utukufu. Familia zetu zilikuwa zinayumba yumba, ndoa zetu zilikuwa zinayumba, lakini Mungu umeisimika na kuiweka vizuri. Pokea sifa na utukufu. Mungu umetupa hata na vipaji za kufanya kazi yako. Pokea sifa na utukufu. Mungu, tunapomaliza mwaka unatupangia mambo makubwa na mazuri. Pokea sifa na utukufu. Na pia Mungu, pokea sifa na utukufu tutakapoanza mwaka mpya. Utakuwa mwaka wa baraka, mwaka wa neema, mwaka wa mazuri. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa hata ulitupa nguvu ya kupita kwa magumu. Magumu ambayo tulikutana nayo, tumepita kwa sababu yako Mwenyezi Mungu. Neema ambazo ulitujalia zilituwezesha kupita kwa magumu. Mungu, pokea sifa. Pokea sifa na utukufu. Tunakusifu kwa ulimi wetu, tunakusifu kwa matendo zetu, tunakusifu kwa sadaka zetu, tunakusifu kwa mambo makubwa ambayo unafanya katika maisha yetu. Hao wana Padre Pio wanapokusifu, Mungu kashughulika na mahitaji yao, kawajalia yote ambao wanaomba kupokea kutoka mikono zako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Naomba kupitia kwa mikono zake na mikono za Mama Bikira Maria, sifa zetu zikamfikie Mwenyezi Mungu na tuweze kupata baraka kutoka hizo mikono zao. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli usiku wa leo ni wa kumsifu Mwenyezi Mungu. Ni Father Aga, nawapenda, tuzidi kuomba, tuzidi kuombeana.